Kwa mazingira ya kawaida, mara nyingi kwenye misiba vilio pamoja na huzuni huwa ndo zinatawala kutokana na vile ambavyo mtu anakuwa ameondoka, watu bado aidha walikuwa wanamhitaji. So kulia ni jambo la kawaida kwenye misiba, na inapotokea tofauti na hapo, watu ndio ile wanajiuliza maswali, kwa nini haijawa hivyo? Je, ni marehemu alikuwa na shida na hao walioacha ama vipi? Mbona walioacha kama hawajahuzunika na nini to, ikiwa tofauti na hivyo. Sasa hii pia imekuwa tofauti huko Zimbabwe kwenye mazishi ya bilionea Ginimbi, ambapo baada ya kuzikwa sasa wale jamaa na sehemu ya baadhi ya marafiki wakaanza kuonekana wakiwa wana staili nyingine ya tofauti ya kumuaga marehemu. Kwa haraka haraka ukiangalia unaweza kusema ni wanashangilia, lakini wao ndo staili yao wameona ya kumwaga, ambapo walikuwa wakimwaga champagne, yani walikuwa kama watu ambao sio wenye huzuni, sio watu ambao walikuwa wakilia tena, bali ni watu waliochangamka, wanaimba kwa hali ya utofauti na wakimwaga champagne, yani kama wanashangilia vile. So hiyo video hii hapa unaweza ukatazama hapa jinsi ambavyo Ginimbi ameagwa kwa staili ya tofauti na marafiki zake, na hichi pia kimeendelea kuleta minong'ono kwenye mitandao ya kwamba kwa nini haya mambo yanatokea kwa huyu bilionea, kwa nini tajiri anakufa kama huyu, marafiki wanashangilia badala ya kuhuzunika ama kulia. So itazama hii video hapa chini ikionyesha namna ambavyo hawa sehemu ya rafiki zake wakiwa wako kwenye mudi ya tofauti na vile ambavyo imezoeleka kwenye misiba.